Hivi ya kushinda nini hizi siku 30 za huu mfungo, za huu mfungo? Tuheshimuni dini, tuacheni kuzini. Jamani Mungu yupo, jamani Mungu yupo. Imani sio mavazi nje kujistilisha, imani ni matendo ya Mungu, yeye nini anataka.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Mambo vipi?
Salamu.
Mashallah mke wangu. Bwana Fatma, Bi Fatma wewe. Una amani kabisa na kufurahi na mimi mwenyewe nimefurahi uko katika hali kama hii.
Mwenyezi Mungu amefanya wepesi.
Mashallah. Yaani kama ungekuwa na leo hivi muda mrefu kama hii. Yangu sasa hivi tungekuwa mbali sana. Sababu unajua wewe sio kama wewe mke mwenzio kule. Yaani ile kila ukicha balaa balaa balaa. Lakini mashallah Allah anakujalia kama umepata uelewa kujitambua. Allah akufanyie wepesi mke wangu, maana hiyo ndio unatakiwa uwe mwanamke wa Kiislamu. Haswa haswa uzuri wewe ni mke wa shehe. Kwa mimi mumeo Sheikh Abdallah mtaa mzima wananijua, wazifahamu heshima yangu iliyopo kwa wazee na vijana wenzangu wote. Kwa hiyo nakuomba mke wangu usije ukabadilika. Hiyo hali iliyokuwa nayo hapa leo kutana ndio iwe hali endelevu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani huu ukiisha uendelee nayo hivyo hivyo.
Unajua nini? Ile siku ile ulikuwa umeongea sana, alafu yale maneno alikuwa ameniumiza. Nikasema kwa nini siyafanyie kazi? Ndio nikaanza kuwafanyia kazi mume wangu. Alafu kingine mume wangu, unajua nini? Sisi hapa wanawake pepo zetu yaani ziko chini ya unyayo wenu. Kwa hiyo ni lazima tuwatii kwa sababu ni sunna ya Bwana Mtume.
Basi inshallah mke wangu wewe kaandae masuala ya futari, maana hii wataka kusali nzuri. Sasa ukaangalia hata sokoni masuala ya futari. Sasa nipumzike kidogo, maana nimetoka huko mafua yanasumbua sana, vumbi mtindo mmoja.
Pole.
Haya.
Basi sawa.
Haya mke wangu.
Mimi nimekuja kwa haraka haraka. Nataka nifurahi kufika nyumbani.
Kwanza mimi nimefurahi. Maana sikutegemea kama ungeweza kuja.
Nimefurahi kupajua kwako.
Leo umekuja kwa kasi. Kuja
Sawa. Nataka niwahi tu nyumbani nikapike, manake mume wangu mkali.
Ah, lazima wanaume kuwa sababu unajua mali ya mtu.
Hey. Hakuna.
Sana
Haya.
Hivi ya kushinda nini hizi siku 30 za huu mfungo, za huu mfungo?
Jasmini, Jasmini,
Tuheshimuni dini, tuacheni kuzini.
nakuomba.
Jamani Mungu yupo.
Ademu.
Imani sio mavazi nje kujistilisha, imani ni
Kwa nini kila siku nakwambia jambo hilo moja ni pale nimekuambiaje kuhusu mambo yako ya kupaka lipstick na nini, najua kabisa ni mambo.
unafunga
Sasa mume wangu si ni urembo tu, alafu isitoshe niko hapa tu nyumbani.
Karibu.
Mungu amekupa imani.
Salamu alaykum. Wa alaykum salam sheikh. Habari? Karibu sana sheikh. Karibu sana.
Ona jibaba kubwa linapenda vitoto vidogo,
Karibu sheikh. Karibu sana. Karibu sana sheikh.
au ndo unafunga Ramadhani
Shehe wangu kwa majina naitwa Suleimani Mohamed Luba.
Naam. Ndio.
Bila shaka wewe ndio Sheikh Abdul.
Naam, mimi ndo Sheikh Abdul.
Nimepewa mzigo, nimeagizwa mzigo kufikia. Mzigo wa posa.
Gani? Sasa. Wewe unatoka wapi sheikh wangu?
Unatoka kwa Sheikh Adam.
Oh, taarifa zake nazo za Sheikh Adam. Unajua ya majambo Basi ukiwa na watoto wa kike wa kiume wanapokuwa wanakutana, basi jambo hili ni zuri. Kwa hiyo na ukitegemea kabisa na hili huu ni mwezi mtukufu, kwa hiyo ni lazima hili jambo lifanyike. Haina shida, naomba nikabidhi mzigo huo.
Na mzigo wetu hapa.
Basi sawa shehe wangu, kwa kuwa umeshatoa barua hii na yule anayotaka kuolewa Mariam ni mdogo wangu.
Shukrani sana.
Kwa hiyo mimi nitawasiliana na wajomba, alafu nitawasiliana na baba zetu wazazi, alafu tutakaa kama familia, tutachukua barua, alafu nadhani majibu yako, majibu ya hii barua tutakupigia. So nadhani address zote nimeshaweka huko. Nadhani ndani ya wiki mbili hizi majibu utakuwa umeyapata. Sawa sawa sawa.
Sawa.
Sawa. Karibu sana shehe.
Asante.
Ah, mimi nadhani shehe ungesubiri subiri angalau hata ufuturu leo hapa, maana jambo la heri shehe wangu.
Siku nyingine.
Eh?
Siku nyingine.
Basi sawa shehe. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana shehe wangu. Sawa sawa.
Oh, Mungu amekupa imani inakushinda kwa nini?
Ai ai ai. Wa mamkari. Wa vipi mbona unaitwa unasebenza tu? Wa hii simekutana na watoto zuri hivyo. Ah, hivyo Mungu kakumbalini wewe.
Jumatatu.
Inaonyesha kweli kweli Jumatatu. Sema nini wewe? Nimechukua moyo wangu hapo nikakuweka hapo. Kwa dakika hii, dakika moja nime fall in love wenyewe wazungu wanaita.
Hivi unavyojiangalia unaweza ukawa na mwanamke mzuri kama mimi?
Hivi unachekesha au vipi? Kwa mimi ni nani? Mimi nipo.
Wewe jiangalie, tujipandishe juu chini afu niambie. Mchafu mchafu, eleweki, umevaa vipensi, umevichana chana, huu mwezi mtukufu. Hivi huoni aibu?
Huu mdada mshamba, wa mwezi mtukufu kwako. Si kwetu hatufagilii.
Sasa mbona umenisimamisha mie nilovaa stara?
Wa we mzuri, wa mimi nimekupenda. Tunafanyaje?
Kiufupi sikuhitaji, sikutaki, sio level yangu, fanya mambo yako na ukome kunisimamisha.
Kwa nini unasebenza tu level zako za mondi? Mwenye mbaya tu.
Za huu mfungo tuheshimu ni dini, tuacheni kuzini. E jamani, Mungu yupo, jamani, Mungu yupo. Imani sio mavazi nje kujistilisha, imani ni matendo ya Mungu, yeye nini anataka. Unafunga Ramadhani, uko nje unazini. Hey.
Na leo.
Ya, alaikum salam. Alhamdulillah.
Karibu.
Ah, mshana mshana na mashehe kwaje tena?
Sasa mdogo wangu kweli somo karibu. Uone kuna kamzigo hapa kameletwa.
Ya, naona jambo la heri kabisa.
Basi sikiliza shehe wangu, wewe utakuwa somo ni karibu, kaa usije ukanidondokea.
Ya.
Bwana ni kweli mdogo wangu.
Ya.
Kuna mtu umepishana naye kama unavyodai.
Ndio.
Hata ndani sijaingia.
Ndio.
Maana nilikuwa nataka sasa niingie ndani na mimi nijiandae kwa ajili ya kwenda kidogo masjid.
Ndio.
Ehe. Unajua kwa mdogo wetu Mariamu.
Ndio, ndio.
Ya, kwa hiyo mzigo wa Mariam.
Oh.
Kwa huyo kijana huyo kishana naye hapo ndio kaleta kosa.
Ya.
Kwa bora tumekuja kwa sababu unajua majambo ya heri yanaenda kiheri.
Heri kabisa. Ya, inshallah.
Kwa sababu hata nilikuwa napiga mahesabu ni nani ataenda kumtaarifu shangazi. Sawa?
Ah, hiyo imeisha, hiyo imeisha.
Sawa. Ndio umefika au kuna mahali unataka kuondoka tena?
Nah, nimefika hapa mara moja sema kuna sehemu nitakuelekea kwa Sheikh Abdalla.
Sasa Fadi, mimi nadhani
Yeah. Ndio, ndio. Ndio.
utekeleze hilo nilokuambia.
Ah, hilo limeisha.
Ili mradi tufanye hili jambo kwa haraka kwa sababu unajua nini ninavyotaka. Kwa hiyo tufanye hili jambo kwa haraka ili mradi hili swala tulimalize.
Ndio. Sawa. Sawa.
Asije mmoja wapo kati ya muoaji na muoaji akaahirisha ikaonekana sisi tumeleta vikwazo.
Tumeta ya.
Kwa hiyo wewe fanya ufanyavyo. Ukitoka kwa rafiki yako Sheikh Abdalla, ukitoka hapo nenda uende kwa shangazi.
Moja kwa moja limeisha.
Uende kwa shangazi umweleze ili jambo tulimalize kwa wakati. Sasa unarudia ndani, unarudia nje, uende hata ndani kidogo.
Ah, mimi nanyoosha tu blaza hapa nyumbani muda wote narudi.
Basi sawa shehe wangu.
Ah, inshallah.
Mimi nikutakie Safari njema. Maana mwenyewe nataka nitoke hapa niende angalau Masai.
Basi haina shida.
Ndio hiyo.
Tutakutana tena baadaye.
Basi sawa sawa.
Ah, sawa.
Wifi yangu, hapo ulipofikia sasa hivi wewe ni mke wa mtu mtarajiwa. Nadhani unajua kwamba kesho kuna ujio unakuja na huo ujio unakuhusu wewe. Huko unapoenda wifi yangu, naomba ukatulie kama ulivyokuwepo hapa na huko ukawa hivyo hivyo, ukawasikia utakawakuta huko. Sawa wifi yangu. Sasa unaenda huko wifi yangu, wewe ndo wewe ndo umefika, ndo mji wako, haipendezi wifi yangu.
Sawa wifi, nimekuelewa, nitafanya kama ulichoniambia. Nitamsikiliza mume wangu, nitakuwa mke bora, mkwe bora katika hiyo familia. Inshallah nitakuja kuwa mama bora. Na mtu akiniudhi nitajitahidi kumwendea Mola wangu na kumkabidhi matatizo yangu na kuahidi sitokasirika, sitokuwa mtu wa visasi na visirani. Sana sana nitamtii mume wangu na kuahidi sitoangusha wewe na kaka.
Sisi hapa familia ya huku, kaka yako na sisi tu watu wa mwisho kupata hiyo taarifa ya kwako. Sawa wifi yangu.
Sawa, nimekuelewa wifi, nitafanya hivyo.
Sawa wifi yangu. Subiria muda utakapoka iftari hapo, na kaka yako enda huko kutembea.
Hivi ya kushinda nini hizi siku 30 za mfungo, za mfungo?
Sawa.
Shehe wangu. Amsema.
Wa alaikum salam.
Habari yako?
Ah, safi, sijui wewe.
Karibu shehe.
Ah, asante kabisa. Sheikh Suleimani, mguu wako. Nimekuja hapa kwa lile jambo lile kama tulivyopanga. Naona kimya muda mrefu sasa.
Ile swala linaenda vizuri. Swala linakwenda vizuri. Na nilishaongea na familia yako tayari, kwa hiyo shapanga. Kwa baada ya muda tutakwenda kukamilisha ile swala. Na kama isitoshe, unajua sisi asubuhi ndugu yangu. Kwa hiyo naona nimekuja ofisini kuja kidogo kupata kidogo riziki, unajua tuna nyumbani nao mambo yaende. Hapo shehe wangu Adam, vipi na mwezi mtukufu wa Ramadhani na mavazi unayovaa unaleta tafsiri gani kwa jamii?
Ah, nimekosea sana shehe wangu. Nimekosea sana shehe wangu. Lakini asubuhi shehe wangu nilikuwa nimetoka kidogo.
Na stara haina wakati, muda wote sasa tustirike. Sasa mavazi unayovaa haya na ukiangalia mtoto wa Kiislamu na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ukiangalia wake zako wapo karibu na hapa, atapita hapa wanakuta kama hivi, afikiri mtu anajua hapa wewe una jambo la kheri. Sasa mavazi haya sio mazuri, natakiwa tujistiri ndugu yangu.
Nashukuru kwa kunikumbusha shehe wangu. Nashukuru kwa kunikumbusha.
Karibu sana.
La, asante.
Fanya hivyo bana. Sawa shehe wangu.
Basi sawa.
Bye.
Naenda kujirekebisha kidogo.
Haya bana, mimi na muda muda kidogo tutawasiliana, tutakwenda kupeleka.
Basi sawa, kazi njema.
Karibu bwana.
Haya sawa.
Shemeji.
Assalamu alaikum shemeji.
Waalaikum salam.
Heri.
Tunamshukuru Mungu. Karibu.
Asante sana.
Karibu shemeji.
Asante sana. Vipi kwa mkubwa yupo?
Yupo?
Naye mama.
Basi sawa, subiri nikakuitie. Anakuja shemeji.
Haina.
Sheikh Fahad.
Shewangu, naam.
Salamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam, heri.
Alhamdulillah, habari kidogo.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanasemaje?
Alhamdulillah.
Mambo yanaenda.
Yanaenda.
Tangu hebu lete vitu hivi.
Hivi hapa mume wangu.
Haya sawa sawa. Sheikh. Naomba viatu wangu, naomba viatu. Naam sheikh wangu.
Basi mume wangu mimi niko ndani.
Haina shida mtu wangu, haina shida. Sawa, niongea na mgeni.
Haya sawa.
Naam sheikh.
Naona msharejea sasa.
Sheikh wangu nimerejea mida kama ya saa 4 hivi.
Ya.
Maana nilipata mtihani kidogo hapa.
Hiyo.
Shemeji yako yule mke wangu yule watatu yule.
Mushkili.
Alipata matatizo kidogo hapa, nikaona ni vyema kama ningempeleka kijijini kwa sababu huko kuna wazazi kidogo atapata huduma zinazostahiki kwa wakati.
Ya, na watoto wa kike na wazazi da.
Ndio shehe wangu, wale siwajua tena watoto wa kike na wazazi.
Ya, sasa nimetoka nyumbani hapo kwa blaza ndio kuongea naye pia, kuna amesema kuna jambo nije kukupatia tayari au vipi?
Shabduli.
Ya. Shabduli.
Shabduli bwana ni shehe wangu, waga mambo mengi tunashirikiana.
Ndio.
Kwa hiyo alinipa taarifa tuongee nipo kule kule kijijini.
Ndio.
Ila kiukweli kwa sababu nilishamuelekeza hali halisi ya mke wangu, amenipa tu ruksa, ananiambia basi sawa shehe wangu, haina shida, sisi tumeipokea hii barua na tutaisoma, ila kutokana na uhalisia akasema tuko pamoja, ila mimi natumaini hamna kilichoharibika.
Ndio. Na kwa ajili si tupo na sisi na wewe ni haina shida, tayari tushaunganisha kila kitu. Na kuna jambo lingine, baada ya majibu ya barua naona haikuchelewa chelewa sana, mzigo mwingine umeingia pale. Ya ni mahali ishaletwa, na hapa sasa tunasubiria tu saa na wakati twende kwenye jambo kamili.
Basi yangu jambo la heri, maana hata vitabu vya Allah vimesema hasbunallahu wa ni'ma alwakil, kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Allah. Kwa hiyo sasa hii swala mimi naona ni jambo jema, tusubiri tu wakati ufike, japokuwa nitakuwa kuna mvuto kuna mvuto, kwa sababu huku ni upande wa ujombani, kwa sababu harusi alokuja pale huku napo ni shehe wangu.
Una uzito wewe Basi kama hivyo ni familia.
Basi tuko pamoja shehe wangu.
Haina shida, haina shida Au vipi?
Haya shehe wangu. Haya shehe wangu, mimi acha nikusindikize basi hata mbele kidogo. Au
Inatosha, inatosha.
Shehe wangu mpate baraka bwana.
Muda sio mrefu tutakutana tu masjidi pale.
Basi inshallah.
Inshallah Mungu atujalie.
Basi inshallah.
Asante.
Haya tuko pamoja shehe wangu.
Hivi ya kushinda nini hizi siku 30 za
Mpeka la jana
Kwa saizi
Vipi anko? Safi. Kama kawaida.
Safi. Mjomba Juma?
Niambie.
Na mazungumzo naye.
Hivi.
Sasa hivi.
Wala mwanangu, kile kijamaa kilichopale kumchukua mjomba wake kutoka huko. Chafu kishenzi.
Kale kajamaa sikauni kale kabisa kale.
Ndio hivyo anamwambia nataka kuoa, yule wa kuoa kweli usela wote. Yule hivi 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 wenyewe hivi.
Kwanza blaza ni mwenyewe nashangaa. Kale kashikaji kauni kanavaa pesa mwisho humo mwanangu. Afu kanapita pita ni kasela vibaya. Kanaoa leo hii.
Kundi la Isaka kasela yule. Shamba kumtoa mara hizi.
Mwambie
chafu unavyojua wewe.
Kwa jinsi mazingira yake mpaka leo unaniambia anaoa. Yani mimi mwenyewe kwamba nashangaa jinsi alivyo.
Wanawake wana huruma.
Wewe blaza wewe. Yaani kwa jinsi mshikaji mazingira yake jinsi alivyo.
Wanawake nao wana huruma sometimes.
Oh. Yaani blaza kabisa hilo nalo lisema ni kabisa, yani wanawake wana huruma kwa sababu kwa mshikaji mazingira yake na jinsi alivyo.
Ngoja tuone kaka. Nenda kwa naogopa kiza.
Za huu mfungo tuheshimu ni dini, tuacheni hivi ya kushinda nini hizi siku 30 za huu mfungo, za huu mfungo, tuheshimu ni dini, tuacheni kuzini. Jamani Mungu yupo, jamani Mungu yupo. Imani sio mavazi nje kujistirisha, imani ni matendo.
Alhamdulillah.
Asalamu alaykum.
Ndio nini?
Hiyo wallahi hapo. Bosi wangu atakuwa niambie, yani salamu ya Kiislamu pia huijui?
Umesalimia nimekuitikia alhamdulillah, au kuna shida gani?
Jua kuna watu wengine mwanangu watafuta tu wakinde wakinde mingumi afu baridi yenyewe ndo akuelewe. Bishe wako mimi tangia lini?
Sisi ndugu zako. Nimesikia ndugu hapo au. Ngoja ndugu hapo.
Mara ushe mara ndugu. Unatujua sisi?
Kwa sisi afu unakaa unasema sunna za vinguo vifupi wewe she. Haununui dukani hivi.
Mimi niambie kitu ambacho kitakuwa faida hata kwenu nyinyi baadaye, kwa wengineo yote mnaweza mkamuelewesha. Unajua waje tuwete tufanye huo Firauni mnaofanya, au waje tuwete hapa kwa ajili ya kula na kunini nini? Hapana, tuwete hapa tumwabudu Mwenyezi Mungu. Isitoshe umetupa katika mfungo wa Ramadhani. Hivi leo hii mko hivi mnavaa vinguo vifupi, mnavaa vitambaa vichwani vya hovyo kama hivi. Hivi ukipata stara kujistiri kama hivi, shehe wangu, huoni kama utakopo kidogo umefuata maamrisho yake Mwenyezi Mungu? Mnaojiweka.
katika maadili ambayo sio mazuri. Afu isitoshe mnapomkaba mtu kumbukeni kuna mahesabu kesho akhera. Huyu inakuwaje?
Acha. Hivyo sio umetumwa? Sisi tumemkaba nani hapa sasa?
Afu kingine umekuja huko umetoka kama una chamba cha bombea, tujui unatuelekeza unafanya nini chochote sasa tu. Wa she. Vipi?
She. Wewe mwanangu, mimi siku leo mbovu kichizi, yani nakwambia kabisa.
Allah ndio
Hebu sebenza huko.
Wa mshe vipi huu? Wa unajua sijaelewa unajua.
Watu wengine wa mimi unajua sielewi mwanangu, unajua dakika za mwisho wa mimi siku leo mwanangu imenijaa.
Hivi ya kushinda nini hizi siku 30 za huu mfungo, za huu mfungo? Tuheshimu ni dini, tuacheni kuzini. Jamani Mungu yupo, jamani Mungu yupo. Imani sio mavazi nje kujistirisha, imani ni matendo ya Mungu.
Baby, nimekusubiri sana ila nimefurahi ujio wako.
Yeye kaka unafunga
Nakusikiliza.
Unajua nilikumisi na nilitaka tupange kuhusu kukutana leo jioni, kwa sababu ratiba za simu zinaweza kuleta songo mlingo.
Ramadhani, uko nje unazini. Amekupa imani inakushinda kwa nini?
Mmeo akaja akaziona message ikawa shida. Yaani bora kuongea live hivi inapendeza sana.
Hilo sijala la nini? Niachie mimi hapa, kalimaliza.
Jitahidi, jitahidi kabla ya
Astaghfirullah rabbil. Basi mkasha Abdalla we.
Akuone fulani, Ramadhani ni dini,
Mume wako shehe mkubwa anatuelimisha kila siku sisi. Ila wewe ndo unamfanyia mambo haya. Ili sisi tumueleweje anapotuelimisha?
Amna, huyu hapa aliniita hapa aje kunigea hela yangu.
Sasa kukugea yako ndio vichochoroni hivi mke wa Sheikh Abdalla.
Sasa kwani kumpa mtu hela inaangalika ni maeneo gani?
Unakuja kuchukua chenji yako vichochoro afu mnakumbatiana. Angepita mumeo ungesemaje? Afu unamdhalilisha sana shehe.
I don't want peace. I want problems always.
Lichi, ona sasa. Umefanya nini hivi?
Aisha, Aisha, Aisha.
Dada, mbona unakunywa bia mwezi wa Ramadhani wote, alafu tena ni nje mbele ya hadhara ya watu?
Kwani vibaya au? Karibu. Aya, niambie.
Nilikuja kwa ajili ya kufuturu jioni na wewe na nikuage kuwa kesho asubuhi ndio safari yangu ile ya kwenda kijijini, lakini kwa hivyo nilivyokukuta sidhani kama umefunga.
Oh, kumbe unaondoka kwenu. Aya, salimia. Au kuna kingine?
Hamna, ni hicho tu.
Asalimie.
Haya, mimi naenda.